Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaopata rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie ni wale ambao wataokutana peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulu amin. Allahumma amin. Ahsant. Katika darsa iliyopita tulizungumzia aya katika Qur'an iliposhuka fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, na iliposhuka aya wa andhir ashirataka al-aqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Aya hii ilishuka mwaka wa tatu wa Hijra, mwaka wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, afwan. Miaka mitatu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa kwa siri, na tukazungumzia katika darsa ya nyuma, tukaeleza namna aliweza kukusanyika katika nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, na pia tukagusia katika darsa iliyopita ya wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanyia da'wa watu wake iliposhuka hii aya wa andhir ashirataka alaqrabin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmed bisanadin sahih, alipokusanya familia yake akawalingania mara ya kwanza hakufaulu. Kwa nini? Kwa sababu Abu Lahab alipinga. Kisha mara ya pili akawakusanya karibia wanaume 45 kutoka familia yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mawaidha, na tuliitaja kwa lugha ya Kiarabu na tafsiri yake katika darsa iliyopita. Baada hiyo mawaidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa support na watu wake, hasatan ammi yake Abi Talib ambaye ndo alikuwa kiongozi wa familia yao. Akamwambia, endelea na sisi tuko nyuma yako. Mtume sallallahu alaihi, lakini Abu Lahab alipinga, akafanya juu chini, alipinga. Lakini mzee wa familia akazungumza, Abu Talib akamwambia, wewe fanya, sisi tuko nyuma yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata security na confirmation ya kwamba ammi zake na familia yake na Banu Hashim watasimama nyuma yake, watasimama na yeye, japokuwa Abdul Muttalib akamwambia wallahi lanamna'annahu ma baqina, akasema wallahi tutamlinda na tumzuie mtu yeyote ambaye atakayejaribu kumudhi Muhammad, japokuwa mimi sitamfuata, lakini hakuna mtu ataweza kumudhi kijana wangu. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata usaidizi kutoka familia yake, wakamwambia tuko na wewe, endelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafuta sehemu ambayo aweza kukusanya watu wote wanaweza kumsikia. Akachagua sehemu katika Makka, miongoni mwa jabali ya Makka. Makka iko na jabali nyingi, lakini kuna jabali mbili, two small mountains, imekaribia Al-Kaaba. Moja inajulikana kama Safa na nyingine kama Al-Marwa. Na hii jabali imetajwa katika Quran, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Na ni katika hajj na katika umra, lazima katika rukn min arkani al-hajj au arkani al-umra lazima ufanye sa'i, ukimbie baina Safa wal Marwa, namna alivyofanya mke wa Nabillahi Ibrahim alayhi salam Hajar, alipopata mtoto wake akawa ni mwenye kukimbia baina Safa wal Marwa akitafuta chakula au akitafuta maji au akitafuta mtu ambaye labda yuakuja hiyo sehemu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maji au kisima cha Zamzam kupatikana chini ya miguu ya Ismail alayhi salam. Hali kama hiyo ikawa ni sunna ya Mwenyezi Mungu ametuwekea, na hii jabali mpaka leo As-Safa ipo. Sasa wewe unapoenda umra ama unapoenda haji, ujue ya kwamba hii sehemu ya As-Safa unaposimama pale, hapo ndo Mtume alianza kulingania watu wazi wazi. Akaenda katika hii ya jabali ya Safa.
Akasimama hapo juu ya jabali ya Safa. Hadith iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Tutasoma hadithi tofauti ili tupate picha vile ilivyokuwa. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aeleza namna alianza kuzungumza na familia yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina anzala Allah wa andhir ashirataka al-aqrabin. Iliposhuka aya wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye na uwakanye watu wako wa karibu, al-aqrabin. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka akaanza kuzungumza na watu wake na ni Quraish. Akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, na hii ndo maneno ya Mtume, ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa watu wa Quraish, ishtaru anfusakum, ishtaru anfusakum, bimaana inunueni nafsi yenu na mupate janna. Inunueni nafsi yenu kwa janna kwa kukubali Uislamu. La ughni ankum min Allahi shay'a, mimi siwezi kuwasaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua kuingiza motoni, I have no say. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka chini, ilikuwa ni Quraish, akaanza kuzungumza na familia iliyokuwa karibu. Ya bani Abdi Manaf la ughni ankum min Allahi shay'a, ewe Bani Abdi Manaf, siwezi kuwasaidia chochote, Mwenyezi Mungu akitaka kuangamiza mimi sina njia. Kwa hivyo okoeni nafsi yenu wenyewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka chini akaanza kuzungumza na ilikuwa karibu na yeye na ni ammi yake, akasema ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allahi shay'a, ewe ammi yangu Abbas ibn Abdul Muttalib. Na Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wa tarikh wanasema wamepishana kwa miaka miwili au mwaka mmoja. La ughni anka min Allahi shay'a, ammi yangu mimi siwezi kukusaidia chochote, jiokoe wewe mwenyewe. Wa ya Safiya ammatu Rasulillah, ewe shangazi yangu Safia, la ughni anki min Allahi shay'a, ewe dada yake babangu, shangazi yangu Safia, okoa nafsi yako, siwezi kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe ndio mwenye kuokoa nafsi yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka akachagua aliyekuwa karibu na yeye na ni binti yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, mtoto wake yuko pale, ya Fatima binti Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, salini ma shi'ti min mali la ughni anki min Allahi shay'a, ewe Fatima binti Muhammad, ewe mtoto wangu wa kike, salini ma shi'ti min mali, niulize chochote katika mali yangu nitakupa. Hapa duniani naweza kukusaidia, ni mali, anything from my wealth niombe nitakupatia. Kisha akamwambia la ughni anki min Allahi shay'a, amma akhira siwezi kukuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe nafsi yako. Katika riwaya nyingine, riwaya ya Sahih Muslim, pia hadithi ya Abi Huraira asema lamma unzilat hadhihi alaya, iliposhuka pia hii aya wa andhir ashirataka alaqrabin, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita Quraishi kwa jumla. Daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Quraishan fajtama'u fa'amma wa khassa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakusanya Quraish, akawazungumzia in general na in specifics. Alizungumza nao kwa jumla na kwa hasa. Alizungumza na Quraish kwa jumla, kisha akazungumza hasa kwa watu wake, familia yake, kazini zake, ami yake, watoto wake. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya bani Ka'b ibn Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Murra ibn Ka'b anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abd Shams anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abd Manaf anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abd al-Muttalib anqidhu anfusakum minan nar, ya Fatima anqidhi nafsaki minan nar.
Fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a ghayra anna lakum rahima saabulluha bibalaya. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, azungumza na jamaa zake Quraish kwa jumla na jamaa Bani Abdi Manaf na Bani Abdi Shams, cousin zake, binamu zake, akawazungumza nao kwa jumla mpaka Fatima, fa'amma wa khassa, akawaambia siwezi kuwasaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwataka pepo ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja jitafutie kwa bidii yake, kwa sababu man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha. Ukifanya wema wafanyia nafsi yako, na ukifanya shari basi wadhuru nafsi yako. Ahibati fillah, hali kama hii ndo ikapelekea Quraishi kutaka kumudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii ambayo kidogo yafafanua details, kwa sababu hadithi tofauti tofauti zimekuja yaeleza maneno aliyozungumza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza nao, lakini alianza kuzungumza nao namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezwa na ammi yake, sisi tuko nyuma yako, nenda, we will stand by you. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria njia gani bora, maneno gani atatumia, vipi atakusanya watu, wakati gani ndo mzuri, sehemu gani ndo mzuri. Ndipo hii ndo uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndo uslubu ya mtu yoyote ambaye anayefaulu katika kutoa nasiha. Unapotoa nasiha, unapomwendea mtu kutaka kumpatia mwelekeo abadilike, wamkosoa, ana makosa wataka kumkanya, ama kuna khairi wataka kumhimiza afanye, lazima uangalie maneno gani utazungumza, lazima uangalie ni sehemu gani utawapata, lazima uangalie ni wakati gani utawapata, ili umpate yule mtu katika hali nzuri. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua mchana, asubuhi, pale watu wanafanya kazi katika suq, hakuchagua usiku. Kisha akachagua mahali juu katika Safa wal Marwa. Kisha akachagua maneno ambayo yenye kumfanya kila mmoja amwangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya jabali ya Safa, akasema ya sabaha, ya sabaha. Hii ni lugha watu walikuwa wakitumia zamani, zama zao, zama za jahilia, pindi mtu anapovamiwa, because kabila za Kiarabu zilikuwa zikipigana na walikuwa wakishambuliana wakati wa asubuhi. Sasa mtu anapoona watu wanakuja kuwashambulia asubuhi, asema ya sabaha, kila mmoja ajua kwamba kuna kitu muhimu yataka kutangazwa. Sasa watu wote wakatoka. Faqalu man hadha alladhi yahtifu, wakauliza ni nani huyu ambaye leo yuwalingania watu, ataka watu wote watoke kuja kumwona. Qalu Muhammad, wakaambiana ni Muhammad ndio yuaita watu. Watu waliposikia ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatoka wote. Walipotoka wote, fajtama'u ilayhi, wakakusanyika wote pale. Waja'ala ar-rajul idha lam yastati' an yakhruja arsala rasulan liyanzura, kiasi cha kuwa mtu akiwa labda alikuwa ni mgonjwa nyumbani haezi kutoka, amesikia ni tangazo na ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yuaita watu, amtuma mfanyikazi amwambie nenda kasikize. Sasa watu wakakusanyika wengi pale, na pia wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa wameshikika, wakaambia, wakatuma watu nenda kasikize Muhammad ataka kusema nini. Fajaa Abu Lahab wa Quraish, wakakusanyika katika hiyo sehemu Abu Lahab kadhalika Quraish, wakakusanyika wote kwa jumla. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, akawauliza maswali, bali akauliza hili swali moja akasema, araaitukum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiyya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza swali moja, je, muonaje nikiwaambia ya kwamba kuna jeshi inayokuja inakuja kuwavamia, je, mungeniamini? Would you have believed in me? Qalu na'am ma jarrabna alayka kadhiba. Asema kwa nini tutakuamini? Hatujawahi kusikia wewe ukisema uongo, kwa hivyo wewe huwezi kutudanganya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Akaambia mimi nimekuja kuwakanya, nimekuja kuwakanya na hii mwenendo wenu mliokuwa nayo, nimekuja kuwakanya na hii njia ya kuabudu masanamu, ya kwamba mkiendelea hivi mutaingia ndani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu wakakuwa confused, ni maneno hawajawahi kusikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yozungumza na watu yawaambie, lakini kwa siri. Ni mara kwanza Mtume ametoka openly kutangaza. Sasa aliyekuwa pale miongoni mwao ni ami yake Abu Lahab, ami yake Abu Lahab. Na katika darasa iliyopita tulizungumzia kwa nini Abu Lahab alimpinga Mtume, tukasema uoga, tukasema kupenda dunia, sababu nyingi. Abu Lahab akasema tabban laka saira al-yawm alihadha jama'tana, Mwenyezi Mungu akuangamize siku nzima upate tabu wewe, Mwenyezi Mungu akuoneshe shida the whole day. Alihadha jama'tana, umetukusanya kuja kutuambia hii, ati wewe unkuja kutukana, unkuja kutukana ili tusije tukaingia katika moto. Haya ndio maneno umekuja kutuambia yasiyokuwa na maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya, akashukisha sura nzima yenye kuzungumzia juu ya Abu Lahab. Ikashuka Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura gani? Jo. Jo. Naam. Jo. Sura gani imeshuka? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Naomba microphone. Leta some tabbat yada. Mashallah. Usiogope. Waitwa nani? Wasim. Give me five. Good. Leta some. Asome tabbat yada abi lahabin wa tab. Umehifadhi sio? Mashallah. Allahumma barik. Allahumma barik. Naona roho yapiga kweli. Usiogope. Yalla bismillah. Soma kama imam. Ukiswalisha inshallah baada ya miaka 10 ukiswalisha utaswalisha vipi? A'udhu billahi minash shaitani. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anza kumlaani shetani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tabbat bismillah.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahab wa tabba wama aghna anhu ma wala tala
Ma aghna anhu maluhu
wama aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب
wama kasab saya dhata la wa imra'atuhu hammal hatab fi
في
jidiha hablu
جيدها حبل وما من مسد.
min masad. Give me five. Wewe wajua lakini waogopa, nashika hapa hivi nasikia du du. Haya wewe njoo. Taal. Waitwa nani wewe? Naam. Abdullah. Mbona umekunja kama Rambo? Toi. Si sunna kufanya hivi eh? Fanya. Waachilie. Soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Ahsant. Wasim na wewe nani? Good. Ahsant. Barakallah. Kwa hivyo hii sura watoto wetu wamehifadhi kabla watu wazima. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Abu Lahab, wewe wamwambia mtume wangu ameangamia, wewe ndio umeangamia.
Tabbat yada, mikono yake miwili, Abi Lahabi wa tab, imeangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna, haikumfaa mali yake. Si yeye alikuwa yumpinga Mtume kwa sababu ya mali, tulitaja katika darsa, sio? Kwa sababu ya uoga. Maluhu wa ma kasab. Ma kasab katika tafsiri ni watoto wake. Kando na hayo, mke wake Ummu Jamil alikuwa akimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja tutaangazia. Alhamdulillah. Hadikullah aslih malak. Tutakuja tutaangazia Ummu Jamil namna alivyokuwa akimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab, ataingia ndani ya moto iliyokuwa na lahab, flames. Wamraatuhu, na mke wake, hamalat alhatab, mwenye kubeba kuni, fi jidiha hablum min masad. Hii suratul Masad katika Qur'ani imeshuka kwa ajili ya huyu Abu Lahab alipompigia makelele Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, iliposhuka hii aya, hii sura na kumpinga Mtume sallallahu alayhi na kumpinga Abu Lahab, hii ndo sura ya kwanza au ndo sura ya kipekee yenye kusema fulani yuko motoni. Katika Qur'ani nzima ukisoma, Mwenyezi Mungu azungumza juu ya sifa za watu. Mwenye kuwa na hii sifa ataingia motoni, mwenye kuwa na hii sifa ataingia motoni. Lakini mtu kwa jina lake kwamba huyu yuko motoni, hakuna isipokuwa nani? Isipokuwa nani? Abu Lahab peke yake. Kuna profesa mmoja alisilimu kwa ajili ya hii sura. Asema nilitafuta katika Qur'ani, nikasema nitafute makosa katika Qur'ani. Akasoma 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 katika suratul Fatiha, Baqara, mpaka alipofika tabbat yada abi lahabin wa tab, akasilimu. Asema hapa bas mimi naona Uislamu. Hii ndio sura ilimfanya huyo profesa ingia katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu asema hii sura yazungumzia juu ya Abi Lahab, na Mwenyezi Mungu amesema Abu Lahab ataingia motoni katika hii Qur'an, na Abu Lahab alikuwa yataka kumpinga Mtume. Sasa yeye angekuwa na akili kujaribu kusema kwamba Mtume si Mwislamu, Mtume asema uongo, angesema mimi nishakuwa Mwislamu. Kwa sababu akisema mimi nishakuwa Mwislamu, kumaanisha hataingia wapi? Hataingia wapi? Kwa hivyo hata pia hiyo haikuja kwa fikra yake. Asema nikapata ishara ya kwamba hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama mmefahamu. Mmefahamu jamaa? Sheikh hajafahamu. Acha nitarudia tena. Hii sura yazungumzia juu ya Abu Lahab. Abu Lahab kwamba ataingia motoni. Na yeye ndo peke yake tumesema ametajwa katika Qur'ani kwa jina kwamba yeye ndo ataingia motoni. Katika Qur'ani utaona zenye kutajwa ni sifa. Sifa ya watu motoni, mwenye kufanya haya mambo, mwenye kuwa na hizi sifa ataingia motoni. Lakini kusema fulani ataingia motoni hakuna isipokuwa huyu Abu Lahab. Kama vile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema kwa jumla masahaba wataingia peponi, lakini kutaja kwa jina ni watu kadhaa peke yake wametajwa kwa majina zao, miongoni mwao ni ashara al-mubashirina bil janna. Sasa katika Qur'ani Abu Lahab peke yake ndo ametajwa, huyu ndo ataingia motoni. Sasa huu profesa asema nilipofika hii sura, Abu Lahab alikuwa na hamu ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonesha kwamba Qur'ani haisemi ukweli. Sasa hii ilikuwa ni opportunity angetumia, angesema mimi nishakuwa Mwislamu. Akisema ashakuwa Mwislamu bimaana haingii motoni, sio? Sasa alisema alikuwa na golden opportunity ya kupinga Qur'ani lakini hakutumia. Sasa hii ndio ikamfanya yeye kutaka kuingia katika Uislamu, kwa sababu Abu Lahab ametajwa katika Qur'ani na alikuwa ana fursa kupinga Qur'ani lakini alishindwa. Ahibati fillah, hii ndo hali ilikuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kulingania watu katika Jabal Ya Safa wal Marwa. Tayib, Mtume ashatangaza, Abu Lahab ashampinga, what next? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimama kufanya da'wa, aliendelea, akawa ni mwenye kuendelea na kufanya da'wa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashindwa kumgusa wala kumpinga wala kumpiga, walishindwa. Kwa nini? Kwa sababu Quraish wanamuogopa nani? Kwa sababu Quraish wanamuogopa nani? Abu Talib. Na Abu Talib alichukua ahadi kwamba atamlinda. Sasa wakawa wanamwendea Abu Talib, wakienda wakizungumza naye, lakini Abu Talib akasema, wachaneni na kijana wangu, he's free to do what he wants, na mimi simkatazi, na mwenye kumgusa mimi na yeye. Ahibati fillah, Quraish wakashindwa jambo la kufanya. Sasa wakaenda karibu wanaume kadhaa, mara mwisho wakaenda wazee wa Makka wote, wakaenda karibu watu 12. Ulama wa tarikh wanasema Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a na Abu Sufyan na Abu Bakhtar na Al-Aswad na Abu Jahl Amr ibn Hisham na Al-Walid ibn al-Mughira na pia Nubaiba na Al-As ibn al-Wa'il, wote wakaenda wakasema, ya Aba Talib, inna ibn akhika qad sabba alihatana wa aba dinana wa saffaha ahlamana wa dallala abaana fa imma an takuffahu anna wa imma an tukhalliya bainana wa bainahu fa innaka ala mithla ma nahnu alayhi min khilafihi fanakfikahu. Wakasema Abu Talib, huyu mtoto wa ndugu yako ametukana Mungu masanamu tunayoabudu, akatia aibu, akasema wazee wetu walikuwa wakiabudu masanamu walikuwa wamepotea. Fa imma an takuffahu anna wa imma an tukhalli bainana wa bainahu, imma huyu kijana wako umzuie ama umwache tupambane naye sisi kwa sisi. Fa innaka ala mithla ma nahnu alayhi min khilafi. Kwa sababu gani? Mimi, wewe na sisi tuko pamoja, sote tuabudu masanamu. Sasa huu kijana wako ima umzuie ama umwache, sisi tupambane, tutadil naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam ammi yake akawasema la, mwacheni, mpaka wakaenda zao. Sasa wakaanza kutuma watu, wakaanza kutuma watu. Sasa waliposhindwa kwenda mmoja baada mwingine, wakaanza kutuma watu. Wakamtuma Al-Walid ibn al-Mughira. Nani ashawai kumsikia Khalid ibn al-Walid? Nani ashawahi kusikia Khalid ibn al-Walid? Tayib, huu ni babake Al-Walid ibn al-Mughira. Na Al-Walid ibn al-Mughira akawa ni katika matajiri wa Quraysh, akawa ni mtu ambaye yajua mashairi. Sasa yeye akaamua kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia haya unayofanya si sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia si sawa, wewe ngoja nikusomee Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu niliyopata, kisha wewe mwenyewe uamue. Akasoma Qur'ani. Hadith katika Mustadrak al-Hakim, hadith sahih, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwamba Al-Walid ibn Mughira jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqara alayhi al-Qur'an. Mtume akaanza kumsomea Qur'an, akamsomea sura baada. Sasa akatoka, akawa sasa kuanzia hapo hampingi Mtume, na ikawa sasa yeye hamudhi Mtume.
Abu Jahal ambaye yuhusiana na Al-Walid ibn Mughira, ni ankoli yake, ni ammi yake, akamjia, faatahu ya am, akaambia ewe am, inna qaumaka yarawna an yajma'u laka malan. Qala lima? Qala liyu'tukahu fa innaka ataita Muhammadan. Abu Jahal akatumia siasa, akataka kumudhi, asema twaona kwamba wewe wataka kuwa na Muhammad, sasa tumeamua tukuchangie mali tukupatie, usiingie, usiwe pamoja na Muhammad. Qala qad alimat Quraish anni min akthariha malan, Quraish wanajua hakuna mtu tajiri kama mimi katika Makka. Qala, basi akamwambia faqul fihi qawlan yablughu qaumaka annaka munkirun lah au annaka karihun lah. Basi Abu Jahal akasema sisi twataka umpinge huyu, twaona kwamba umekuwa soft kwake, umekuwa mpole kwake, twataka utoe maneno ya kumpinga huyu mtu. Qala qad, kisha akasema madha aqul ma fikum rajulun a'lam bil ash'ari minni wala a'lamu birajzah wala biqasidatin minni wala bi ash'ari aljin wallahi ma yushbihu alladhi yaquluhu shay'an min hadha. Ambe mwataka niseme nini? Mimi najua mashairi, najua ilmu nyingi, haya maneno aliyonisomea sijawahi kusikia mfano wake. Wa wallahi inna liqawlihi alladhi yaquluhu halawa wa inna alayhi latalawa wa innahu lamuthmirun a'lahu mughdiqun asfaluhu wa innahu la ya'lu wa ma yu'la alayhi wa innahu la yahtimu ma tahtahu. Ame maneno aliyonisomea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno matamu. Qur'an aliyonisomea ni tamu, sijaona mfano wake. Na haya maneno they are so powerful, hakuna kitu itawahi kuja juu yake, chochote itakayokuja itakuwa daima chini yake. Basi qala la yardha anka qaumuka hatta taqulu fihi. Abu Jahl akamwambia, sikiza uncle, ewe am, haya maneno unayotuambia kwamba Qur'ani iko hivi kwa vile, sisi haturidhii, ndio si familia yetu hatuna raha na wewe, kwa hivyo twataka umpinge wewe, kuja na maneno ya kumpinga. Qala fada'ni hatta ufakir, asema give me time, nifikirie nije na maneno gani ya kumpinga. Falamma fakkar, alipofikiria Alwalid ibn al-Mughira akakuja na jina akasema sihrun yu'thar ya'thuruhu an ghairihi. Hii Qur'an aliyokuja nayo huyu ni uchawi, Mtume Muhammad ni mchawi, hivyo ndo wanavyosema. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wale watu wa Quraysh Makka wakaanza kumwita mchawi, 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 kumpinga Mtume Muhammad. Nani aliyekuja na hiyo jina? Nani aliyekuja na hiyo jina? Al-Walid ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha Qur'ani kuzungumza juu ya huyu Al-Walid ibn al-Mughira. Sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu asema, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Akasema maneno haya. Mwenyezi Mungu asema huyu Al-Walid ibn Mughira amejua haki, Mwenyezi Mungu amemwonyesha nuru, amejua uzuri uko wapi, lakini akarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya Abu Jahal, kwa sababu ya familia yake. Na hii ni musiba.
Katika musiba mkubwa mtu aweza kupata katika maisha yake ni mtu he sees the light, he sees the truth, yuona ukweli iko wapi, yuona haki iko wapi, lakini hataki. Kwa nini? Kwa sababu aridhisha mtu fulani na fulani. Sasa yeye Mwenyezi Mungu akasema dharni wa man khalaqtu wahida, huyu Al-Walid ibn Mughira mwacheni, mimi ndo nimemuumba, mimi na yeye. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akisema niacheni mimi, najua nitakavyomfanya, si ni adhabu kali hiyo jamani? Allah asema leave him to me, niacheni mimi. Dharni, mwacheni, niachieni mimi. Man khalaqtu wahida, mimi huyu nimemuumba peke yangu, hakuna mtu alimuumba Al-Walid ibn Mughira, hakuna mtu alinisaidia kumuumba, nimemuumba peke yangu. Bali baada ya kumuumba, waja'altu lahu malan mamduda, nikampa mali nyingi. Hakuna mtu alikuwa na mali katika Maka kama yeye. Wabanina shuhuda, na nikampatia watoto. Wamahatu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, tukamfungulia milango watoto, mali. Baada ya kumuumba peke yangu mimi nikampa mali, nikampa watoto, kisha baada ya hapo yeye ataka nimuongeze. Thumma yatma'u an azid. Kalla innahu liayatina anida, huyu amekuwa ni anid. Anid kwa lugha ya Kiarabu ni mtu ambaye yuwajua kitu na yuwapinga kusudi. Anid, hataki, rebellious. Yajua hii kitu ni sawa, lakini hivyo hivyo yuwapinga, na hii ni sifa mbaya. Bali yuwapinga nini? Qur'ani. Bimaana ameshajua Qur'ani ni sawa, Qur'ani ni nur, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini akapinga tu hivyo hivyo. Ya lal khasara. Ahibati fillah. Sasa wakaona Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yafanya da'wa. Sasa katika hali ya kufanya da'wa, mara wanaenda kwa ammi yake, mara wanamtuma mtu, mara wanaanza kumtukana, mchawi Muhammad, mchawi Muhammad, mchawi, sahir, sahir, sahir. Lakini ikafika msimu wa haji, ikafika wakati wa haji. Ilipofika wakati wa haji, watu wanakuja kutoka kila sehemu kuja wapi? Makka. Na nani yuko Makka yafanya da'wa? Nani yuko Makka yafanya da'wa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Quraysh wakasema tuje na mbinu, tuje na tactics, mahujaji wanakuja, hatutaki watu wamkubali huyu, tuje na mbinu ya kumpinga. Hali kama hiyo ikawapelekea wao kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila anayekuja Makka wanamwambia msimumsikize, msimkubali, kule kuna mchawi, ukimsikiza utapotea, usimsikize. Sasa wakawa wanamtia yote anayekuja Maka wanamwambia, wanaenda kumwai sehemu fulani kuna mtu ambaye ni mchawi, ukizungumza naye utakuwa mwendazimu. Hasa wakawa wanasema uongo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bado yafanya da'wa. Sasa walipokusanya mahujaji, walipokusanyika, akawa yoenda kuwafanyia da'wa. Sikizeni hadithi hii iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad ibn Hibban, hadith sahih bisanadin sahih, hadithi ya Rabi'ata ibn Ibad. Rabi'a alikuwa katika jahilia, si Mslamu, kisha akasilimu. Asema watu walipokusanyika haji na mimi pia niko nao, asema faqala raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam basara aini bisuqi dhil majaz. Asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Makka, watu wanapofanya biashara msimu wa haji, bisuqi dhil majaz, katika soko inajulikana kama dhil majaz. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yazunguka kwao, yaambia ya ayuhan nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu.
Ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Na hapa nataka mufahamu maana la ilaha illa Allah, si kusema tu. Nataka tufahamu kwa nini Quraysh walikuwa wakipinga. Sababu Quraysh walikuwa wanapinga kwa sababu wanajua lugha ya Kiarabu. La ilaha illa Allah si maana kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah. It doesn't mean that. La ilaha illa Allah si maana kwamba hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, itakuwa si sawa, kwa sababu wako wengine wanaoabudiwa kando na Allah. Lakini maana la ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, maana yake ni kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wale wengine wanaoabudiwa si kwa haki. Mwenye kuabudu sanamu, mwenye kuabudu ng'ombe, wanaabudiwa lakini si haki yao kuabudiwa. Anayestahiki kuabudiwa kwa haki na ni haki yake peke yake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Waarabu wa Quraish wakawa wanashangaa wakisema, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, wakisema hawa wamefanya kwamba yule huyu Muhammad amekuja amesema kwamba wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, mwenye kuabudiwa ni mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, jambo la kushangaza hii, huu Muhammad mambo aliyokuja naye. Inna hadha la shay'un ujab. Ahibati fillah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa watu wanamsikiza, lakini akawa yuwafuatwa nyuma, watu wanamfuata nyuma. Nani ambaye yamfuata nyuma, ambaye yampinga, asema huyu msimsikize? Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qulu la ilaha illa Allah tuflihu, na yeye yuko nyuma yake asema msimsikize, msimsikize. Nani? Si mwingine ni Abu Jahal, his own uncle sallallahu alayhi wasallam. Can you imagine, wewe wafanya kitu, wafanya jambo la khairi, kisha your own uncle yuko nyuma yako asema huyu hayuko sawa, achaneni naye. Watu watakuamini? Watu watakuamini? Hawezi kukuamini. Lakini Mtume alistahimilia. Hii ndo mtihani ya da'wa. Qala fama raaitu ahadan yaqulu shay'an wa huwa la yaskut, ikawa hakuna mtu yoitikia, lakini Mtume hanyamazi. Yaqulu ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume yasema illa anna waraahu rajulan ahwal wadhi'i alwajh yaqulu innahu sabi kadhib. Mtume asema la ilaha illa Allah, kuna mtu nyuma yake asema namuona, yasema huu ni kadhib sabi, huyu ameacha dini ya wazee wake, kadhib, huu ni muongo, don't listen to him. Rabi'a ibn Ibad qala faqultu man hadha, nikauliza ni nani huyu ambaye yuzungumza na ni nani huyu ambaye yampinga? Qalu Muhammad ibn Abdullah wa huwa yadhkuru an-nubuwah. Akaambia huyu ambaye yasema la ilaha illa Allah ni Muhammad ibn Abdullah, ni mtu wa Makka, amekuja amesema kwamba yeye ni mtume. Qultu man hadha alladhi yukadhibuhu, nani huyu ambaye yuko nyuma yake yompinga? Qalu ammuhu Abu Lahab, ni ammi yake Abu Lahab. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtihani, bala. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuwalingania watu. Watu walipotoka baada al-hajj, akawa bado yafanya bidii katika Makka. Alipofika Makka na katika hali ya kufanya da'wa katika mji wa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuendea viongozi wa Makka.
Kwa nini? Kwa sababu wale maskini na fukara walikuwa wanaingia, lakini wale ambao walikuwa kimpinga walikuwa ni viongozi wa Makka. Katika watu ambao walikuwa kimpinga zaidi ni Abu Jahal. Abu Jahal ni Amr ibn Hisham, na nitaeleza kwa nini alikuwa akimpinga. Amr ibn Hisham ilivyokuja katika athar na katika vitabu vya sira, Abu Lahab ametoka kutoka kabila ya Bani Makhzum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kutoka kabila ya Bani Hashim. Japokuwa wote ni Quraish, lakini familia ya Banu Hashim na familia ya Bani Makhzum. Sasa Bani Makhzum na Bani Hashim walikuwa wakishindana katika uongozi wa Makka. Nani atakayekuwa kiongozi wa Makka? Familia gani watakuwa in control of Makka? Lakini watu hawafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuchagua. Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'an? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuumba na yeye ndo yuachagua. Ma kana lakum min khiyar, hamna khiyari. Mwenyezi Mungu asema hamna khiyari kabisa. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndo yuaumba na yeye ndo yuachagua, mtu akifahamu hili jambo hatakuwa na tabia uhasidi, hatakuwa na tabia uhasidi. Akifahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndo yuaumba na yeye ndo yuachagua, kwa nini fulani amepata hii, hatakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu ajua hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Banu Makhzum na Bani Hashim walikuwa wakishindana, na ile yenye kuonesha kwamba Bani Makhzum na Bani Hashim walikuwa wakishindana ni Abu Jahal alikuwa akipenda kusikiza Qur'an. Yeye mwenyewe Abu Jahal akienda mpaka katika nje ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, akitega sikio akisikiza Qur'an. Kisha akawa pale yokutana na watu wengine. Sasa watu wanampinga Mtume mchana, lakini usiku wanahamu wataka kusikiza Qur'an. Kwa bahati mbaya wakakutana watu watatu, viongozi wa Maka wakakutana hapo. Mara kila mmoja mwana mwenzake wasikiza Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaona haya, wakaangaliana, wakasema jamani, hii si sawa. Asubuhi twampinga na mchana twaja kumsikiza, tuache kumsikiza. Basi wakaamua kutomsikiza. Sasa Abu Lahab ajua kwamba wale wengine hawatakuja. Akienda pale kusikiza, kwa kutana tena wote watatu mara ngapi? Mara ya pili. Kisha wakawa ni wenye kusema, ah, this is too much jamani, tuacheni. Hatukuja, hatukuja, ahadi ahadi, kwisha. Kila mmoja akaenda zake. Abu Lahab akajua kwamba hakuna mtu atafanyaje, atakuja, na wale wengine wakajua kwamba hakuna mtu atafanyaje, atakuja. Wakaenda akakutana pale mara ya tatu, usiku wa tatu. Wakasema jamani, this is too much, this is too much. Basi wakasema haturudi tena. Sasa mmoja ambaye alikuwa watatu, Abu Lahab alikuwa na mwenzake, afwan, Abu Jahal, astaghfirullah, Abu Jahal alikuwa na mwenzake Amr ibn Hisham. Wakirudi, yule mwenzake akamuuliza Amr ibn Hisham, sasa Mtume ndo alimtolea jina Abu Jahal, kwa nini wewe wampinga na maneno yake waona si maneno ya kawaida? Wajua hii si maneno yake, wajua hii si ushairi, wajua hii si uchawi ambao wewe na ami yako mnamuita Al-Walid ibn Mughira. You know it's not that. Abu Jahal akasema, sikiza, sisi Bani Makhzum na wao Banu Hashim tulikuwa twashindana, tuko sambamba, twapelekana. Watu wakikuja haji wakilisha mahujaji na sisi pia twalisha. Watu wakitoa jeshi vijana na sisi twatoa vijana. Tukawa tuko sambamba kama farasi wawili ambao wako neck to neck, twakaribia finishing line.
Sasa hivi Banu Hashim wamekuja wamesema wana mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Kwa hivyo lazima tumpinge ili turudi tuwe pamoja, lakini tukikubali huyu kwa mtume, Banu Hashim watakuwa juu yetu daiman wa abada. Muona shida ya uhasidi, muona tabu ya uhasidi, yafanya mtu kuwa ni kipofu, haoni haki. Ahibati fillah, Abu Jahal ndo adui aliyemfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuwalingania. Hasa sikizeni, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa akimfanyia da'wa Al-Walid ibn Mughira na watu wengine. Kwa sababu gani? Wale viongozi wakiingia katika dini, wafuasi watafuata. Kiongozi wa kabila akiingia dini atafuata. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika sunna yake, anzilu nnas manazilahum, kila mmoja umpatie cheo chake. Akija kiongozi mkirimu, kwa sababu ni kiongozi wao. Akija kiongozi mkirimu, hata kama si Muislamu, amekuja kwako mkirimu, anzilu nnas manazilahum, kwa sababu yule kiongozi akikubali Uislamu inakuwa ni rahisi wale wafuasi kufanyaje? Kuingia katika Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akawa yuwafanyia da'wa na bidii viongozi wa Makka. Miongoni mwao alikuwa ni Al-Walid ibn al-Mughira. Lakini tuje katika hadithi ili tufahamu. Kuna sahabi mmoja Makka alikuwa ni kipofu, ajulikana kama Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu sahabi ni kipofu, Ibn Maktum. Na huyu Ibn Maktum alikuwa akiishi Makka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtumia akiwa Makka, afwan, alimtumia akiwa Madina. Alikuwa akiadhini kama vile Bilal anavyoadhini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na muadhin wawili, kulikuwa Bilal na kulikuwa na nani? Huyu Abdullah ibn Ummi Maktum. Hasatan katika Ramadhani. Katika Ramadhani Bilal alikuwa akiadhini mathalan salatul fajr adhana ya kwanza, sawa. Kisha inapofika adhana ya pili, watu wanajua kwa sauti, huu si Bilal ni Ibn Maktum, wanajua kuanzia sasa hakuna kula tena. Sasa aliyekuwa akiadhini adhana ya pili Ibn Ummi Maktum. Hakuwa muadhin peke yake, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akienda ghazwa, akienda jihad, saa zingine alikuwa akimpatia yeye bendera akisema mimi ni kipofu, lakini hivyo hivyo nataka kwenda. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia wewe ni kipofu na Mwenyezi Mungu amekupa udhur, asema la, hivyo hivyo. Sasa yeye alikuwa akipewa akishika bendera Waislamu katika jihad. Katika majukumu ambayo Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa nayo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda safari, akitoka Madina akiacha kiongozi ndani ya Madina, mkiwa na shida nendeni kwa fulani. Kama vile mmoja wetu anaposafiri ni vizuri atoe wasia, hasa mimi nasafiri, ikiwa kuna jambo lolote nendeni kwa mtu fulani. Hii ndo sunna, japokuwa tumesahau. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa akiachiwa Madina, yeye ndo akiwa amir wa Madina. Sasa mtu akiwa na shida katika Madina wanaenda kwa nani? Wanaenda kwa Abdullah ibn Maktum radhiyallahu anhu. Sasa sikizeni hii kisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafanyia watu da'wa na akapata mtihani kutokana na Abdullah ibn Maktum. Hadithi iliyokuja katika Hakim, Mustadrak Hakim wa sahaha, hadithi ya Muslim ibn Subai' qala dakhaltu ala Aisha radhiyallahu anha, niliingia kwa Aisha radhiyallahu anha, wa indaha rajulun makfuf, nikapata pale nyumba ya Aisha. Hapo ni baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam.
Nikapata mtu kipofu yuko ndani ya nyumba ya Aisha. Wa hiya tuqatti'u lahu al-utruj, asema na alikuwa akimkatia utruj, na ni aina ya matunda, aina ya tunda. Watut'imuhu iyyahu bil asal, akimpatia na asali, akimwekea, akimwambia kula. Muslim ibn Subayh akauliza akasema, ya umma almu'minin, man hadha ya umma almu'minin, huyu nani huyu kipofu yuko na wewe? Qalat hadha ibn Ummi Maktum, huyu ni ibn Ummi Maktum alladhi ataba Allahu tabaraka wa taala fihi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah alikuwa mkali kwake kwa sababu ya huyu Abdullah ibn Maktum. Maneno makali Mwenyezi Mungu amezungumza naye kwa ajili ya huyu Abdullah ibn Maktum. Qalat, akamuuliza ilikuwaje? Qalat, akasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibn Maktum wa indahu Utbata wa Shayba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na huyu Abdullah ibn Maktum na yuko pamoja na Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a. Faaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayhima. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa sasa attention yake yuwapatie hawa viongozi wa Maka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa karibu, wanataka kuingia katika Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuangalia hawa viongozi na he wasn't paying attention to Abdullah ibn Maktum. Kwa nini? Kwa sababu huyu ashakuwa huyu yuko katika njia sawa, lakini hao watakaoingia katika Uislamu. Abdullah ibn Maktum sasa yeye haoni, kipofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya katika Qur'an. Tayib, kwa undani zaidi katika watu ambao alikuwa Mtume alishughulishwa nao pia ni Al-Walid ibn al-Mughira pamoja na watu wake Utba na Rabi'a. Falamma akthara alayhi alqawl khafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yakuna iltifatu ila dhalika almiskin al'ama yunaffiru anhu qulub ulaika az-zu'ama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa he's paying attention, yozungumza nao, na huku Abdullah ibn Maktum yamsubiri. Hasa Mtume sallam akataka kumalizana na hawa mwanzo kwa sababu ana attention yao. Fa'arada anhu wa abasa fi wajhihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukunja uso hivi. Wa aqbala ala al-akharin, akawa sasa Mtume yuangalia hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkemea mtume wake. Ikashuka aya, bismillahir rahmanir rahim, abasa watawalla, amekunja uso akaenda zake. Kwa nini? Anjaahul a'ma, kwa sababu amejiwa na mtu kipofu. Ikaendelea aya ikashuka mpaka aya ya 14, fi suhufi mukarrama marfu'atin mutahhara. Ikashuka aya katika Qur'ani yenye kueleza hali hii. Ipo hadith, japokuwa hadithi hii ulama wengine wamesema hadithi si sawa. Hadithi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akutana na Ibn Ummi Maktum alikuwa akisema ahlan wa marhaban billadhi atabani fihi rabbi. Mtume alikuwa akisema ahlan, huu ndo yule ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa mkali kwangu juu yake na karibu sana, mimi niko na wewe, niambie wataka nikufanyie nini. So Mtume akawa yomwangalia zaidi. Lakini ulama wanasema, miongoni Sheikh Al-Albani rahimahullah wanasema hadha hadith dhaif la asla lahu, wallahu ta'ala a'lam.